Matumaini yangu ya kwamba Jumapili ya leo imeenda vizuri kabisa mtazamaji, na ninakusalimu tu habari za usiku huu. Karibu katika taarifa yetu ya habari, na miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na taasisi ya Nyasaho Foundation yasaidia zaidi ya mifuko 6,000 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika sekta za afya na elimu mkoani Mara. Na kwa hayo na mengine mengi, ni kusihi tu kwamba ungane nami hadi tamati. Kwanza tupate muhtasari wa yale tuliyonayo usiku huu. Serikali yawaalika wawekezaji katika sekta mbalimbali nchini ikiwemo sekta ya utalii kwa kutumia meli MV New Mwanza kuwekeza mkoani Mwanza. Kamati ya Mawasiliano, Biashara na Utalii ya Bunge la Afrika Mashariki yaahidi kutatua kero za kibiashara mpaka wa Kenya na Tanzania wa Holili. Kwa habari za biashara na uchumi, halmashauri ya manispaa ya Singida yatakiwa kuboresha miundombinu ya soko la kimataifa la vitunguu la Misuna. Na katika habari za michezo na burudani, Makonda asema Rais Dr. Samia kushiriki mbio za Kili Marathon mwaka ujao. Kocha wa Al Ahly ya Misri awaomba radhi mashabiki baada ya klabu hiyo kutupwa nje ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtazamaji, unaweza kufuatilia matangazo yetu kwa kupakua app yetu kwenye Google Store na App Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania, au fuatilia kwenye Facebook, YouTube kwa kuandika neno Habari Star TV. Jina langu ni Gigwa Mhule, karibu tuwe sote. Moja kwa moja tunaianza taarifa yetu ya habari kwa habari za kitaifa. Serikali imewaita wawekezaji katika sekta mbalimbali nchini ikiwemo sekta ya utalii kwa kutumia meli MV New Mwanza kuwekeza mkoani Mwanza. Taarifa kamili na Grace Mbise.
Akizungumza na vyombo vya habari jijini Mwanza juu ya miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ikiwemo uboreshaji wa huduma za usafiri wa majini na nchi kavu, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ametoa wito kwa wawekezaji kutumia meli hiyo kukuza uchumi.
Meli hii tukiiona, cha kwanza tulione suluhisho la usafiri wa abiria na mizigo. Naombeni sana tuone fursa muhimu na adhimu ya utalii. Serikali inategemea kuona utalii unakuwa kwa kasi kubwa hapa Mwanza. Watalii waje hapa Mwanza, watembelee maeneo mbalimbali ya utalii ya kanda ya Ziwa, waende Serengeti, waende Rubondo, waende Burigi Chato. Pia tuone suluhisho la uhakika la kukua kwa biashara mbalimbali, biashara za madini. Maeneo ya kanda hii ya Ziwa ni maeneo ya madini, biashara za mazao. Ndugu zangu wa kanda ya Ziwa ni wazalishaji wa mazao, pamba, mazao ya mifugo, nyama, samaki, maziwa. Lakini pia hili ni eneo ambalo kibiashara liko kimkakati. Ukifanya biashara maeneo ya kanda ya Ziwa na uwepo wa meli hii, una uhakika wa kufanya biashara Tanzania, Kenya, Uganda na kote ambako uwepo wa meli hii unawezesha ama unarahisisha mambo ya kufanya biashara.
Katika hatua nyingine, Msigwa amesema serikali inaendelea kutoa fedha kwa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo kutokana na mkoa huo kuwa wa kimkakati.
Mwanza ni mkoa wa kimkakati na sisi kama nchi tunauona kama kitovu cha biashara kwa nchi jirani za Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kutokana na hilo sasa serikali imeendelea pia kutoa kipaumbele katika utoaji wa bajeti katika mkoa huu wa Mwanza. Katika mwaka huu 2025-26 serikali katika mkoa wa Mwanza kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa na halmashauri zake imeidhinisha jumla ya shilingi bilioni 629.4. Kati ya hizi fedha shilingi bilioni 412.6 ni mishahara ya watumishi, lakini shilingi bilioni 148 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na shilingi bilioni 67 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo.
Kukamilika kwa meli ya MV New Mwanza kunatajwa kufungua fursa mbalimbali katika mikoa ya kanda ya Ziwa, hali inayotarajiwa kuwa kichocheo cha uchumi. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Kamati ya Mawasiliano, Biashara na Utalii ya Bunge la Afrika Mashariki imesema itahakikisha inatatua kero za kibiashara zinazowakabili wafanyabiashara wanaotumia mpaka wa Kenya na Tanzania wa Holili. Angelo Moleka ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kamati hiyo imefanya ziara katika kituo jumuishi cha biashara kwa pamoja katika mpaka wa Holili pamoja na mambo mengine kukagua ufanisi na changamoto zilizopo kwa pande zote mbili na kuhakikisha mazingira sahihi ya biashara kama ilivyo lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki la kurahisisha ufanyaji biashara kwa nchi zote wanachama. Kamati hiyo imepata fursa ya kupokea maoni na kero za wafanyabiashara na wajasiriamali.
Msongamano wa magari, magari yanashindwa kupita, yanafungiwa. Sasa inabidi magari baada ya kuwahi soko kwa wakati, kama gari vile mimi napakia mzigo wa kwenda Arusha na Dar es Salaam, inachukua hata masaa 4 5 bila gari kuvuka. Kwa hiyo hiyo inakuwa kwetu ni changamoto kubwa sana.
Changamoto nyingine pia, wajasiriamali wanaopita, yani wakitoka moja kwa moja, akifika unakaguliwa tena upya. Nafikiri kuwe na wataalamu wanaojua kusoma zile risiti, na pia zile risiti zitafutiwe jinsi ambavyo vitaonekana, kwa sababu mtu ameweka kwenye pochi labda siku 2 siku 3, kuna nyingine zinafutika.
Kaimu mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano, biashara na utalii ya EALA Dr. Gladness Salema na mjumbe wa kamati hiyo Kinini Kega, pamoja na kukiri uwepo wa mafanikio katika utekelezaji wa soko la pamoja, wameahidi kushirikisha bunge na mamlaka husika kwa pande zote mbili, yani Kenya na Tanzania, kuhakikisha maboresho yanafanyika haraka iwezekanavyo.
Niseme tu kwamba ni tumeona kwamba utekelezaji kwa kweli upo na biashara imekuwa sana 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 katika boda hii. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna haja kabisa kuwekewa msisitizo wa kuangalia kwa mfano masuala mazima ya miundombinu. Je, miundombinu yetu inakidhi ukuaji huu wa biashara? Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia miundombinu, kwa mfano kuona namna gani tutaweza kuaccommodate hata ya magari, hizi trucks ambazo zinakwenda nchi jirani, zinapeleka mizigo nchi jirani.
Mizigo mingi sana ambayo inapitia hapa inahitaji kukaguliwa, na kama ni ile ya kukaguliwa inafungua container, unaangalia moja kwa moja, inakuwa ni ngumu. Lakini tukipata skana moja ambayo lori ikiingizwa inakaguliwa mara moja, itarahisisha na hakutakuwa na msongamano hata kidogo. Ni lazima tuhakikishe kwamba kama kuna mtu anataka kusafiri kutoka pande moja kuelekea ile ingine, kama kuna mtu anataka kufanya biashara kutoka sehemu moja mpaka ile ingine, iwe ni kazi rahisi.
Vituo jumuishi katika mipaka inayounganisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni sehemu ya utekelezaji wa itifaki ya soko la pamoja, ikilenga kuboresha ufanisi katika masuala ya biashara na utangamano. Angelo Mwaleka, Star TV.
Kutoka mkoani Kilimanjaro na sasa tuelekee mkoani Mara ambapo tunajuzwa kuwa taasisi ya Nyansaho Foundation imesaidia zaidi ya mifuko 6,000 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa ukamilishaji miundombinu katika sekta za afya na elimu mkoani Mara. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Ni kufuatia kuwepo kwa ombi maalum la wabunge wa mkoa Mara juu ya uhitaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Taasisi ya Nyansaho Foundation imeamua kuwashika mkono kwa kuwakabidhi mifuko 6,000 ya cement ili kuwawezesha kukamilisha ujenzi wa miradi ya elimu na afya.
Tumekuja tutatoa mifuko ya simenti 6,000. Na mgawanyo wa ile mifuko ya simenti utaenda sio kwa kila jimbo, ni kwa kila mbunge.
Wakizungumza wakati wa hafla hiyo, viongozi wa mkoa huo wameshukuru kwa kupatikana kwa msaada huo wenye nia ya kuwaletea wananchi maendeleo.
Tumie pia fursa hii kuwaomba wadau wengine wa maendeleo, kama nilivyokwisha kusema, waendelee kuiunga mkono serikali.
Huu ni msaada wa maendeleo ya jimbo ambalo mbunge wetu ana mzigo wa kuwakilisha na kuona maendeleo yanasonga mbele.
Ni jambo la kutia nguvu wabunge wetu. Umetambua jinsi gani ambavyo wana changamoto kwenye majimbo yao.
Wawakilishi wa wananchi katika majimbo ya mkoa huo wanaeleza namna ambavyo simenti hiyo inakwenda kuwasaidia katika ujenzi wa miradi ya maendeleo.
Sana kwa Nyansaho Foundation. Tumepewa mifuko 500 Na tuna miradi 10.
Tunakushukuru sana kwa sababu natokea Butiama kwa baba wa taifa, pia kwa kuendelea kumwenzi baba wa taifa na msaada mkubwa ambao unautoa pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba makazi yake yanaendelea kuwa imara. Tunakushukuru sana.
Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mama ametutendea haki mkoa wa Mara kutuletea mtu sahihi kwa mkoa wa Mara.
Kupatikana kwa msaada huo kunakwenda kusaidia ujenzi wa miundombinu ya sekta ya afya na elimu katika majimbo 9 mkoani humo.
Polisi wilayani Babati mkoani Manyara imesema imeendelea kuimarisha mikakati ya kupambana na vitendo vya uhalifu vikiwemo matumizi ya madawa ya kulevya, ujambazi pamoja na ukatili wa kijinsia. Zakaria Mtigandi ana taarifa zaidi kutoka mkoa wa Manyara.
Ni shamla shamla za kusherehekea sikukuu ya Idi kati ya askari polisi na bodaboda wilayani Babati, ambapo katika sherehe hizo polisi wamefanya maonyesho ya baadhi ya uhalifu wanaokabiliana nao zaidi ikiwemo madawa ya kulevya.
Haya ni madawa ya kulevya aina ya heroin. Madawa haya yana athari kubwa sana kwa vijana, maana huwapumbaza, huwafanya kuwa dhaifu na kushindwa kufanya shughuli za kijamii.
Nini sasa jeshi la polisi linashauri kwa wananchi hususan wa mkoa wetu wa Manyara? Tunashauri vijana wasitumie bangi na madawa na aina zingine za madawa ya kulevya.
Upande wa usalama barabarani, jeshi hilo limesema limeendelea kuwachukulia hatua madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani sambamba na kutoa elimu.
Kwa hiyo mtu akipata elimu tunaamini hata ajali zinaweza zikapungua. Kwa hiyo hii ni dawati ambalo kwa kweli tunamshukuru afande OCD kwa kweli, naye pia unaona mwenyewe kuna picha hapa pia mwenyewe naye unamuona pia naye huwa hayuko nyuma pia kwenye kutoa elimu.
Elimu ya matukio ya uhalifu pia hutolewa ngazi za chini ikiwa ni njia nyingine rahisi ya kudhibiti uhalifu wilayani Babati. Mkaguzi wa polisi Celestini Mushi ni polisi kata.
Tunawaelimisha jamii kuhusiana na matukio ambayo wanaweza wakayaripoti polisi, lakini kikubwa zaidi tunawaambia jamii kwamba unapobaini tukio la kiuhalifu toa taarifa kwa polisi.
Mamlaka ya mapato TRA ambao nao wameshiriki katika maonyesho hayo wamewasisitiza vijana hasa bodaboda kukata tini namba zinazoweza kuwasaidia kwenye masuala mbalimbali.
Maafisa usafirishaji wengi huwa wanakuwa na pikipiki za mikataba ambapo wakishamaliza huwa inatakiwa zihamie kwenye majina yao. Sasa cha kwanza tukiwaambia ni juu ya usajili wa tini, ambapo kama hawana biashara wanajisajili tu kwenye tini ya isiyokuwa ya biashara, na process ya kujisajili ni rahisi sana. Ukiwa na namba ya NIDA chini ya dakika moja tunakuwa tumekusajili.
Mgeni rasmi mbunge wa jimbo la Babati mjini Emmanuel Kambai amepongeza taratibu mbalimbali zinazowekwa na TRA kuhusu kodi na pia amelitaka jeshi la polisi kuhakikisha linaimarisha zaidi udhibiti wa uhalifu hususan matumizi ya madawa ya kulevya.
Basi na ninyi muendelee kushirikiana kwa kina kuhakikisha mnatokomeza au mnapunguza kabisa matumizi haya kwa kupambana na watumiaji na wauzaji.
Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.
Uongozi wilayani Serengeti umeziagiza taasisi za serikali wilayani humo kupanda miti katika maeneo mbalimbali ili kuhifadhi mazingira. Tuipate taarifa hiyo.
Agizo hilo amelitoa wakati wa zoezi la upandaji miti lililofanyika katika shule ya msingi Kambarage wilayani hapa.
Sisi leo tumepanda miti katika eneo la shule ya msingi Kambarage, lakini kwenye taasisi zote za serikali ni toe wito waweze kupanda miti. Tunaona kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, tumekatakata miti ovyo, kwa hiyo kupanda miti ikiwepo tunapata hewa safi. Lakini sambamba na hilo, maelekezo ya serikali yametutaka kupanda miti 1.5 milioni kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Serengeti, lakini mpaka sasa hivi tumeshapanda 1,200,000.
Kaimu mhifadhi misitu wilaya Serengeti Valentini Ndege anabainisha pia idadi ya miti iliyopandwa katika shule ya sekondari Lobanda, huku afisa misitu wilaya Serengeti Mkilanya Sila anahimiza jamii kuona umuhimu wa kutumia nishati safi ili kuokoa misitu.
Tumepanda jumla ya miti 1600 katika shule ya sekondari Robanda. Lengo ni kwamba ni kuendelea kuhamasisha jamii kwenye suala zima la utunzaji wa mazingira. Sisi kama TFS tuna kitalu chetu cha miti ambapo kila mwaka tunazalisha miche zaidi ya 150,000.
Lakini pia tumegusia swala zima la kusisitiza jamii pamoja na taasisi zingine zilizoko katika jamii kuhakikisha wanatumia nishati safi Ili kuweza kuokoa tatizo kubwa la mabadiliko ya tabia ya nchi ambalo linatokana na matumizi mabaya ya mazao yanayotokana na misitu.
Baadhi ya wadau wa mazingira wanaeleza wanavyoshirikiana na serikali kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sisi kama Serengeti Balloon ni wafadhili wa mradi wa One Flight One Tree, ambayo katika kila baluni moja Serengeti Balloon itakayorusha tunapanda mti katika jamii hii ya Robanda kwa ajili ya utunzaji mazingira. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumepanga kupanda miti 2000, ambapo kwa siku ya leo na wiki yote tumepanda miti 1000.
Katika shule yetu tuna klabu ya mazingira ambayo inasaidia wanafunzi katika kupata elimu ili waweze kupata ujuzi namna ya upandaji wa miti na kutoa elimu kwa watu wengine umuhimu wa miti na namna ya utunzaji wa miti.
Tunaamini itakapokuwa ni kubwa itawasaidia wanafunzi wetu kupata kivuli na sehemu ya mapumziko.
Ripoti kutoka Serengeti Hospital Mabirika, Star TV.
Umoja wa wanajeshi wastaafu kutoka kikosi cha vifaru mikoa ya Pwani na Dar es Salaam UKWAWAVI umetoa msaada katika kituo cha kulea watoto Bravo Foundation kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Josephine Mwaiswaga ametuandalia taarifa hii.
Mlezi wa umoja wa wastaafu wa Jeshi la Wananchi kikosi cha vifaru mkoani Dar es Salaam na Pwani Ukoo Wavi, Brigedia Jenerali Rajabu Hanti, mwenyekiti wa umoja huo Staff Sergeant Omar Makore, wanasema wametoa msaada huo ikiwa ni wito katika kuendelea kuwatumikia wananchi.
Kwa hiyo pamoja na kustaafu kwetu, tukaona tunachokipata hiki kidogo tuwaendee wenye mahitaji maalum ili na wao waone kwamba tunaweza tukawafikia na tukawasaidia kwa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa kweli tumeguswa na wito, na hata tulipokuwa kazini bado tulikuwa na ushirikiano mkubwa kutoa nafasi kwa wananchi kushirikiana.
Kwa hiyo tukaona kwamba kile kidogo kile ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku basi tutoe kidogo tumtolee sadaka. Tukaamua kuja kwa siku ya leo ya Idi Pili, ili katika dini ya Kiislamu tumeambiwa kwamba tupeleke furaha kwenye nyoyo za wale ambao walikosa furaha. Hawa wenzetu kwa namna moja au nyingine kuna furaha wameikosa, hawana wazazi wao, wengine wametelekezwa na wazazi wao, wengine wametupwa kama tulivyoambiwa na mkuu wa kituo hapa.
Mkurugenzi wa kituo cha Bravo Foundation kinachowalea watoto hao, Anna Kyando, anasema mahitaji yanayohitajika katika kuendeleza kituo hicho, huku watoto nao wakiwashukuru wastaafu wao kuwakumbuka.
Sababu majengo niliyokuwa nayo ni kidogo, ninachoomba kwanza uzio.
Kwenye changamoto ya kwanza kabisa kubwa ni chakula, kwa sababu chakula kila siku kinatumika na kila siku kinaliwa, kwa hiyo chakula kinahitajika kwa wingi.
Mimi kwa niaba ya watoto wenzangu napenda kusema asante. Mungu awabariki pale alipotoa.
Mchungaji wa kanisa la Kipentekoste la Vigwaza Jackson Mukerebe anasema kitendo cha askari hao wastaafu wa jeshi kikosi cha vifaru kutoa msaada huo wametimiza yaliyoandikwa katika vitabu vitakatifu vya dini zote katika kuwasaidia yatima na wajane.
Naambiwa kwamba dini iliyo safi ni kuwaona yatima na wajane. Niombe wote ambao wanatazama jambo hili, wanaona jinsi ambavyo wastaafu wamefanya, basi wasisite kutenda jambo hili jema kwa ajili ya watoto hawa, wahitaji hawa, kwa sababu kuna baraka,
ikiwemo kusaidia makundi maalum. Na katika kituo hicho wametoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo mchele, mafuta, sabuni, unga, sukari, madaftari, nguo na vinywaji. Kutoka mkoani Pwani ni Josephine Mwaiswaga wa Star TV.
Askofu mkuu wa kanisa la FPCT Steve Mulenga amewataka wachungaji na viongozi wa makanisa ya Umoja wa Kipentekoste CPCT kuzingatia maombi, ushirikiano pamoja na mipango madhubuti ili kuimarisha maendeleo ya kanisa na jamii. Taarifa ya Emmanuel Makuliga inasomwa studio.
Simamia na kufuatilia.
Akihitimisha kongamano hilo, Askofu Mulenga amewakumbusha viongozi umuhimu wa kudumisha ushirikiano kati yao na waumini, hatua inayotajwa kuwa msingi wa ukuaji wa kanisa na ustawi wa jamii inayowazunguka.
Nazungumzia kiongozi kupanga, kusimamia na kufanya nini? Na kufuatilia. Tunafanya vitu vinaenda chini ya kiwango, lakini ungetafuta siku nyingine unapanga. Sasa hivi haviwezi vikatokea Mpaka umefanya nini? Umepanga kwamba ndani ya miezi 3 nitakutana na kwaya na viongozi wao na nitafanya nao semina ya masaa 2.
Pamoja na hayo, viongozi wamekumbushwa wajibu wao wa kusimamia na kufuatilia kanuni za uongozi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha nidhamu, uwajibikaji na uadilifu vinazingatiwa katika utendaji wao wa kila siku.
Kwa sababu hichi kizazi hiki tukishakipata kikafundishwa vizuri, hichi ndio kizazi hata kama kitachanganyikiwa, imeandikwa hivi, hawatalisahau neno hata watakapokuwa wazee. Kwa sababu kuna kitu wanafundishwa, lakini viongozi hatuna mpango wa kusimamia vitu kama hivi. Iko sawa eh?
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wameeleza kufurahishwa na mafunzo waliyoyapata, wakisema yamewajengea uwezo wa kuboresha huduma na uongozi ndani ya makanisa yao.
Kwa hiyo katika 100,000 na kila kanisa walifanyiwa utafiti
Nimejifunza vitu vingi na natarajia kwenda kufanya mambo makubwa sana katika sekta ambazo Mungu amenipa kwenda kuzisimamia.
Hakika tumekuwa na masomo mazuri kwa ajili ya kutuendeleza kama viongozi, lakini pia ya kutuwezesha na kututia nguvu katika huduma.
Najua sasa viongozi mbalimbali wa zamani, walioanza zamani, walioanza kati, na waliochipukia saizi, nafikiri wameelewa namna gani ya kufuata taratibu na nini.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CPCT wilaya ya Tarime amesisitiza umuhimu wa viongozi kuweka na kusimamia mipango madhubuti ya maendeleo ya kanisa pamoja na jamii.
Tutahakikisha kwa kweli kwamba semina hii imezaa matunda kwa ujumla. Tutahakikisha semina hii imezaa matunda kwa sababu sasa imekuwa ni semina ya uamsho kwa ujumla.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua Mungu wetu uliye mwema na mwaminifu.
Katika kongamano hilo, viongozi na waumini walifanya maombi maalum, wakionyesha kuwa sala ni sehemu muhimu ya maisha yao ya kila siku na ndiyo njia kuu ya mawasiliano kati yao na Mungu.
Baba, ninakubariki kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu amesimama mahali hapa kama umenena katika neno lako ya kwamba
Hitimisho la kongamano hili linaweka msisitizo mkubwa kwa viongozi wa makanisa kuimarisha huduma na uongozi wa kiroho, huku likisisitiza kuunganisha nguvu katika maombi, mipango na usimamizi ili kuhakikisha kanisa linakuwa chombo cha mabadiliko chanya katika jamii.
Katika jina la Yesu ninakataa roho zote za uharibifu.
Na sasa tuelekee nyanda za juu kusini. Uongozi wilayani Kyela mkoani Mbeya umekabidhiwa gari maalum kwa ajili ya huduma za usafiri kwa wagonjwa. Tuiangazie taarifa hiyo.
Wakazi wa wilaya hii wamefurahishwa na ujio wa gari hilo ambalo limenunuliwa na mbunge wa jimbo la Kyela Mheshimiwa Baraka Mwamengo, wakieleza kuwa litakuwa na msaada mkubwa hasa kwa wale wanaoishi mbali na hospitali ya wilaya.
Tumeona wagonjwa wengi wakifia njiani, kwa mara nyingine wanafia njiani kwa sababu aidha wamecheleweshwa kutokana na kipato cha familia kuwa duni mpaka waitane, wachangishane. Mimi nimeshuhudia kesi moja pale hospitali, mama mjamzito amefia pale mlangoni. Kwa nini? Kumbe amecheleweshwa kufikishwa hospitali.
Ni Wanakyela wengi ambao wanapata matatizo, wako vijijini, hawana uwezo wa kufikisha wagonjwa hospitali au kituo cha afya, lakini yeye ameliona hilo na ameamua kwamba watu wake wanahitaji kitu kama hiki kwa ajili ya kuwasaidia.
Kwetu Ngana kule ni mbali kuja mjini, hata tukifiwa mara nyingi unakuta ni shilingi 80,000 kukodi magari, hata kuleta wagonjwa tu kama ni mgonjwa ni shilingi 80,000. Huduma sisi ni mbali kuja kiwilayani huku kwa ajili ya kuja kupata huduma.
Mbunge wa jimbo hilo amesema ametoa gari hilo baada ya kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi ambao wanashindwa kumudu gharama za usafiri wakati wa dharura.
Wananchi wamekuwa wakipiga simu maeneo mbalimbali kuja kuomba misaada ya namna hiyo. Kwa hiyo tukaona badala ya kutuma fedha kufanya nini, badala yake tuandae gari hili ambalo litasaidia jamii nzima ya wananchi wa Kyela.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kyela Josephine Manase amesema ujio wa gari hilo ni hatua muhimu katika kuboresha huduma za afya ngazi ya jamii.
Yaani hapa umeenda kugusa kwenye mtima wa moyo wa Wanakyela. Sasa wengi unakuta kuna mgonjwa amezidiwa yuko nyumbani. Sasa hata wanandugu unakuta kuchangishana ile kutafuta usafiri inakuwa ni shida.
Upatikanaji wa gari hilo maalum unatajwa kupunguza kwa kiasi changamoto ya usafiri wa dharura kwa wakazi wa Kyela na kunusuru vifo vya mama wajawazito. Laurence Simkonda, Star TV, Mbeya.
Taarifa yake Laudens Mkonda kutoka jijini Mbeya inatupa wasaa wa mapumziko mafupi. Tutakaporejea utakuwa ni wakati wa jicho letu mkoani. Hii ni Star TV Habari, jina langu ni Gigwa Mhule.
Lipa tuku busti zaidi, lipa tuku busti zaidi.
Star Times tumewaletea tena. Mteja wa Star Times Antenna lipia nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi tukubusti kwenda Mambo bure mwezi mzima, na ukilipia Mambo kwa shilingi 17,000 tu kwa mwezi tutakubusti kwenda Uhuru mwezi mzima bure. Huku wale watakaolipia Uhuru kwa shilingi 23,000 kwa mwezi watapata ofa ya hadi siku 5 zaidi bure, huku kupitia ST Swahili ukifurahia tamthilia mpya kabisa Lavender Fields. Ushuhudie mwanamke aliyesalitiwa na kuibiwa mtoto wake akirudi kulipiza kisasi. Ni kila siku saa 3 kamili usiku bila kukosa tamthilia nyingine kali ya Reborn. Ukutane na visa vya binti masikini anayepandikizwa moyo wa binti tajiri aliyefariki kwa ajali. Ni kila siku saa 3 dakika 45 usiku kupitia Mambo TV Swahili. Furahia Bongo Movies na series kibao za kibongo. Watoto nao wakiendelea kufurahia Boonie Bears na katuni nyingine kibao kwa lugha ya Kiswahili kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 na robo jioni kupitia ST Swahili. Star Times, lipa tukubusti zaidi.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi tofauti na mwanzo.
Na sasa ni wasaa wa jicho letu mkoani, na leo tumeuangazia mkoa wa Mwanza. Mwenyekiti wa kijiji cha Igunguhya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Godfrey Masalu amerejesha fedha za kijiji kiasi cha shilingi 500,000 alizodaiwa kuzitumia kinyume cha utaratibu. Aidha, mwenyekiti huyo amemshukuru mkuu wa wilaya ya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija kwa kumrudisha tena madarakani na kuahidi kwamba uchapa kazi zaidi. Adam Luhomwa ana undani wa habari hii.
Imepelea 60 60, hiyo nitamtaka aimalizie, lakini hiyo nyingine tufungue ukurasa.
Muungwana akivuliwa nguo sharti achutame, kama wahenga walivyosema. Hicho ndicho alichokifanya mwenyekiti wa kijiji cha Igunguhya, kata ya Ng'hundi, wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Godfrey Masalu, baada ya kuthibitika kuwa alitumia fedha za kijiji shilingi 560,000. Ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu kituo hiki kiliporusha habari hiyo, ambapo mkuu wa wilaya ya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija alitoa mwezi mmoja kwa mwenyekiti huyo kuzirejesha fedha hizo haraka, na tayari fedha kiasi cha shilingi 500,000 zimerudishwa, huku 60,000 zilizosalia akiahidi kuzirejesha hivi karibuni.
Na hela hii tayari nimeshairudisha. Kwa vile nimeshairudisha kwa wilaya, namshukuru sana kwa kunirudisha tena madarakani. Niendelee, nipambane. Kwa hili nimejifunza sana.
Mkuu wa wilaya ya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija, baada ya kurejeshwa kwa fedha hizo, amemwombea msamaha mbele ya wanakijiji na kuwataka wamsamehe 7 mara 70 mwenyekiti huyo ili aendelee na majukumu yake kwa kuwa amewajibika.
Kwa moyo wake mmoja. Maana yake ni mtu anayejua kwamba kweli nimeambiwa kwa sababu kosa limefanyika mikononi mwangu, acha nilitekeleze. Kwa sababu mwenyekiti ametekeleza kwa moyo mmoja, tumrudishe afanye kazi. Orogekeo shokeroro shoka. Maana yake tutamuondoa, na tukimuondoa itakuwa ni mazima. Mimi ambacho nataka ni waombe tumsamehe mwenyekiti, na amesema kwa moyo mmoja anataka kutekeleza kazi, na kwa sababu ni kipindi cha mfungo tukitubu dhambi zetu, basi tumsamehe ili tuendelee na nini? Na kazi za maendeleo.
Diwani wa kata ya Ng'hundi Deogratias Kasulende pamoja na viongozi mbalimbali wa kijiji hicho wamesema ni muda sasa kwa watendaji kusoma taarifa za mapato na matumizi kwa wananchi ili kuepusha mkanganyiko na upotevu wa fedha za umma.
Watendaji wetu wawe wasoma mapato na matumizi kwa wakati, ndio maana pesa zinapotea, tunakuwa na mkanganyiko.
Simamia kwa mapana kudhoofisha au kuondoa utawala unaoambatana na majungu ndani yake.
Hatua ya mwenyekiti huyo kurejesha fedha hizo ni ishara ya uwajibikaji kwa wananchi juu ya rasilimali za umma, huku msisitizo kwa viongozi wengine ni kuendelea kuwatumikia wananchi kwa uadilifu na kujiepusha na fedha za umma. Adam Luhomwa, Star TV.
Asante sana Adam Luhomwa kutoka Kwimba hapa jijini Mwanza. Mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi, habari za biashara na uchumi zitafuata. Karibu sasa katika habari za biashara na uchumi. Halmashauri ya manispaa ya Singida imetakiwa kuboresha miundombinu ya soko la kimataifa la vitunguu la Misuna baada ya kujaa maji na tope kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Tuungane na mwandishi wetu Emmanuel Michael.
Ni katika soko la kimataifa la vitunguu la Misuna mjini Singida. Kilio kikubwa kilichotawala kwa wafanyabiashara na wakulima ni juu ya miundombinu duni, hali inayosababisha vitunguu kuoza kutokana na mvua.
Yaani tunaogelea na tope. Serikali hawatuangalii, wanachukua ushuru, manispaa hawatujali.
Hasara ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Mtu anaweza akaleta kenta, matokeo yake akatoka na gunia 4 au gunia 5, kenta ambayo ina gunia 20 30.
Wanalipa ushuru, kila gunia linalotoka ni 2000. Lakini hebu angalia hasara ilipopatikana. Kwa mfano leo hii ukiangalia namna hii, magunia sio chini ya 2000 yaliyopotea humu ndani.
Ombi lao ni kwa manispaa ya Singida kuboresha miundombinu ya soko hilo ili kuwaondolea adha na hasara wanayopata kutokana na vitunguu kuoza na wengine kulazimika kutafuta hifadhi kwenye makazi ya watu.
Shambani nyewe mvua zinanyesha, sasa tukisema tuje kwenye usalama hapa bado hamna usalama. Ingetakiwa tukimbilia hapa ili kwenye usalama, kumbe watutengenezee soko bwana.
Serikali iangalie hii sehemu kwamba panapo pana maji waweke moram ili walisafishe, kwa vile ndio hali yenyewe unavyoiona.
Tunapochambulia kwenye matope tunatakiwa tutengenezewe soko la kimataifa lipendeze, likae liwe na hadhi.
Mwenyekiti wa soko hilo Idi Mwanja, licha ya kukiri kuwa hali ni mbaya, lakini anasema hakuna wa kulaumiwa kwa kuwa tayari manispaa ya Singida imeanza kujenga sehemu nyingine soko la kisasa.
Hali ya mwaka huu ni mbaya sana kwa ajili ya mvua ambazo zinanyesha. Kipindi tumeshaanza kuchambua chambua mavitunguu yetu, mvua zinaanguka katikati. Kumekuwa na shida kubwa sana. Lakini kwa sababu soko linajengwa ambalo tunasema mpaka mwezi wa 9 au wa 10 litakuwa limekamilika, nadhani adha hii itakuwa ndio inatuaga, itakuwa bye bye. Lakini kwa sasa hivi tumeshindwa tuanze kumlaumu nani, kwa sababu mvua ni zenyewe zinakuja kwa wakati.
Mamlaka zinasema kuwa zinafanyia kazi swala hilo ili kumaliza changamoto iliyopo kwa wadau wa soko hilo la vitunguu Misuna Singida. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Muda si mrefu tutaugeukia ukurasa wa michezo na burudani.
PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi. Kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliyowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Brightens your day.
Kuna
Baadhi ya vitu huwa haviji kwa sababu wakati wote vipo.
Mnajua, kila siku ninapoamka huwa najiona ni bora zaidi ya jana.
Sio kwa siku moja tu, bali vipo wakati wote.
Sisi hatutazami tu kwa macho yetu ya kawaida, bali tunaunda ulimwengu mpya.
Mpaka pale ghafla kitu kinapobadilika.
Sisi ndo wale tuliokuwa tukijitarajia.
Kwa kuona,
Ijue asili yako.
Kwa kutambua,
Yatajeni majina ya kila mmoja wenu kwa sifa na heshima.
Na kwa kubadilika.
Kila wakati ninapohisi kupungukiwa na imani, huwa namshirikisha Mungu.
Kuachana na nitafanya baadaye na kuamua kufanya sasa hivi. Wanawake hawapatiwi heshima kwa wakati, japo ni sehemu ya historia. Wanaunda kila hadithi, kila sauti na kila pumzi.
Zawadi kubwa zaidi kwenye maisha yako ni kuishi kwenye uhalisia.
Tupo kwa sababu yupo, na pia hata kesho watakuwepo.
Hii ni Star TV Habari. Karibu sasa katika michezo na burudani. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuhudhuria mbio za kimataifa za Kilimanjaro maarufu kama Kili International Marathon kutokana na mbio hizo kuwa na mchango mkubwa wa kutangaza utalii uliopo nchini. Taarifa zaidi na Diana Rose Charles.
Washiriki wa mbio za kilomita 21 ya Half Marathon katika mbio za kimataifa za Kilimanjaro, ambapo wakimbiaji kutoka zaidi ya mataifa 60 wameshiriki mbio hizo. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda amesema kutokana na mbio hizo kuwa chachu ya utalii nchini, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kushiriki mwaka ujao.
Kwa kazi kubwa iliyofanyika, amesema mwakani yeye mwenyewe Daktari Samia Suluhu Hassan atakuja kwenye International Kili Marathon kushiriki nanyi kwenye riadha. Lakini jambo la pili, Daktari Samia amesema mwakani atatoa fedha taslimu kwa ajili ya zawadi ya wanaoshinda zaidi ya milioni 100 kuhakikisha kwamba zinakwenda kwa watu watakaoshiriki.
Miaka 24 ya uwepo kwa mbio za kimataifa za Kilimanjaro umelifanya shirikisho la riadha nchini RT kujivunia kutokana na manufaa ya uwepo wa mbio hizo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama leo tunaongelea ubingwa wa dunia kwenye mpira wa miguu kama ilivyo Argentina, leo riadha ndiyo Argentina kwa sababu medali ya dhahabu ya mbio za marathon iko Tanzania.
Baadhi ya wadau na washiriki wa mbio hizo zinazofanya vizuri kimataifa wanalao jambo kuhusu michuano hiyo.
Mheshimiwa Waziri, finally, I would like to extend my heartfelt gratitude to all participants of the Yas Kili International Half Marathon 2026. Your dedication and determination, especially as you come together during the spirit of Eid, are truly inspiring.
Participate half marathon. Yeah, haikuwa rahisi lakini tumeng'ang'ana. The course was hard but we fight.
Mashindano imekuwa mzuri na huwa napenda kukuja huku kwa sababu hii ni mara ya pili. Mwaka uliopita nilikuwa namba 6, leo nimeweza kukimbia namba 5.
Katika mbio hizo Watanzania wameonekana kung'aa, ambapo katika kilomita 21 kwa upande wa wanaume Michael Geia ameshinda mbio hizo akitumia muda wa saa 1 na dakika 4, huku kwa upande wa wanawake Hamida Isa ndiye aliyeshinda mbio hizo. Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.
Nikukaribishe sasa tuziangazie habari za michezo na burudani kimataifa. Huyu hapa mwana michezo wetu.
Kocha wa timu ya Al Ahly ya Misri, Yes Thorup, ameomba msamaha kwa mashabiki wa klabu hiyo baada ya klabu hiyo kutupwa nje ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kufungwa nyumbani mabao 3-2 na timu ya Esperance de Tunis ya Tunisia kwenye uwanja usiokuwa na mashabiki. Yes, kocha mwenye uzoefu wa soka la kimataifa kutokana na kufundisha soka.